Na tukielekea Turkana, washukiwa wanne wa ujambazi wametiwa mbaroni katika kaunti hiyo ya Turkana kufuatia makabiliano na polisi wa Turkana Kati. Akithibitisha kukamatwa kwa watu hao, mkuu wa polisi kaunti ndogo ya Kati, Samuel Kiptanui, alisema wanne hao walishikwa baada ya polisi kuarifiwa kwamba wezi wanaotumia gari walikuwa wamevunja gari la mwanabiashara na kupora shilingi 300,000 kabla ya kutoweka kwa gari lao wakielekea Kitale, kaunti jirani ya Trans Nzoia. Baada ya kupata habari, polisi waliwaandama unyo unyo wezi hao hadi walipowazidi nguvu na kuwatia mbaroni. Kuthibitisha ujambazi wao, polisi walipata kitita cha shilingi 300,000 kwenye gari lao. Wanne hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi hadi uchunguzi ukamilike.
Nika suspect haraka sana hii gari yenye iko nyuma yangu yenye reverse ndio imenipora. Nikaifuata nikipiga simu kwa ofisi ya polisi, kwa sababu kuna mapolisi wengi tunajuana nao. Nikawapigia simu nikasema mimi nimeporwa na gari yenye imenipora pesa ninaifuata, mkimbie mniokoe, ama mpige simu pale mbele kwa roadblock wafunge hiyo gari isipite. So tunaomba polisi na tunawashukuru kwa kazi yenye wanafanya.